Leo naenda kukufundisha namna nzuri ambayo itakuwezesha wewe kuweza kusoma SMS na kusikiliza call za mtu wako pasipo kushika simu yake. Leo naenda kukupa ujanja, naenda kukuelekeza ujanja ambao utakuwezesha kuweza kusoma ujumbe na kusikiliza kila kitu na kumfumania mpenzi wako pasipo yeye kufahamu. Sasa kwa nini nimeamua kufanya hivi? Nimeamua kufanya hivi baada ya jamaa mmoja kunipigia simu na kuniambia, "Hey, Mr. IT, naomba unisaidie kufanikisha jambo niweze kumchunguza mpenzi wangu, niweze kusoma SMS na kusikiliza call zake pasipo kushika simu yake." Sasa mimi nikamuuliza, kwa nini unataka mimi nikusaidie hili jambo? Hauoni kwamba nitakuharibia mahusiano yako? Akaniambia kwamba huwezi kuniharibia kwa sababu mpaka hivi sasa nimeamua kufanya uchunguzi. Sasa nahitaji ushahidi. Nikamwambia ni ushahidi gani ambao unaotaka kuuona, ama kuna kitu gani umekihisi mpaka unahitaji ushahidi sasa wa SMS pamoja na mazungumzo ambayo pengine mtu wako anayafanya. Akaniambia kwamba kwanza huyu unatakiwa utambue ni mke wangu ambaye nimepata naye na mtoto naye mmoja hivi sasa. Ni mke wangu, lakini kwa hivi sasa nimeanza kuona tofauti. Ni mtu ambaye aniruhusu mimi kushika simu yake, lakini hata nikishika simu yake nakuta kila kitu amefuta, yaani ukuti message wala ukuti zile tunasema zile kampigia mtu zile history kwamba aliwasiliana fulani hivi na hivi, aukuti kila kitu, unakuta simu iko clear. Sasa jamaa akaanza kujiuliza kwamba haiwezekani mtu asifanye mawasiliano, na kwa nini anapofanya mawasiliano hivi vitu afute? Sasa jamaa ndio akawa anahitaji sasa kumchunguza huyo mwanamke wake. Nikamuuliza, hebu unipe historia kidogo ya mahusiano yenu. Akaniambia, bana, mahusiano ya mimi na huyu mwanamke ni kwamba ni mwanamke ambaye nilitafutiwa na kakaangu. So kipindi jamaa anakwambia kwamba yuko mkoani, so alitafutiwa mwanamke na kaka yake. Akaambia, bwana, kuna mwanamke mzuri huko ambaye nimemuona na tabia nzuri, ni mchapakazi, atakufaa mdogo wangu. Kwa hiyo kwa sababu jamaa alikuwa anamheshimu sana kakake, akaona kwamba hawezi kupotezwa na kakake. Jamaa akasema, akakubali, akamwambia basi kaka, mimi niko tayari hapa. Akatumiwa picha za huyo mwanamke, nakwambia kwamba picha alivyoziona picha, anakwambia kwamba ni mwanamke mzuri sana. Kusikia mwanamke mzuri. Kwa hata mimi alivyonionyesha zile picha, alikuwa ni mwanamke mzuri. Nitakuambia, nitakufundisha namna nzuri ya wewe kuweza kufanya na wewe uweze kumkamata mpenzi wako, uweze kusoma na kusikiliza kauli zake pasipo kushika simu yake. Lakini sikiliza kwanza hiki kisa kitakufunza. Lakini kama una haraka sana, basi unaweza kanipigia kupitia hiyo namba ambayo unaiona hapo. Unaweza kanipigia basi tukafanya jambo. Lakini kama utakuwa unahitaji kujifunza, basi utaendelea kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho pamoja na hiki kisa ambacho nakupa hapa. Basi jamaa anakuambia kwamba alitumiwa picha na kakake. Huyo mwanamke alikuwa ni mzuri sana. Of course anakuambia jamaa alikuwa mwanamke mzuri. Na mimi mwenyewe alivyonitumia picha nimeona huyo shemeji yangu. Of course kweli mwanamke mzuri. Mwanamke fulani hivyo, maji ya kunde, amepanda hewani, ana shape, yani yuko vizuri, yani clear. Unaweza kusema kama ni mtusi fulani hivi. Of course unafahamu wanawake kama wale. Wanasema ni mwanamke wa Bukoba, kwa na muonekano fulani hivi kama mtusi fulani hivi. Basi sawa. Nakwambia kwamba alipotafutiwa yule mwanamke na kakake, akamwambia kaka, mbona huyu mwanamke ni mzuri sana? Huyu mwanamke yani atakubali kweli mwanaume kutafutiwa? Kwa sababu bwana huyu mwanamke ana shida, ni mwanamke ambaye mchapakazi. Mwenyewe nimempenda, nikaona kwamba okay, mdogo wangu anatakiwa aoe hapa, kwa sababu nakufahamu mdogo wangu unahitaji mwanamke wa design kama hii. Basi taratibu za ndoa zikafanyika, kweli jamaa akaenda kuoa, akarudi kuishi naye anakoishi. So sihitaji sana mikoa ambayo jamaa alikuwa anaishi na mkoa ambao anaishi hivi sasa, kwa ajili ya kuepuka kidogo masuala ya privacy. Au sio, kidogo jamaa awe free. Japo ameniambia nizungumze hiki kisa, lakini kidogo sasa data zake tusiguse sana. Basi akamchukua mwanamke akaanza kuishi naye. Anakwambia kwa miaka miwili ya mwanzo, of course mwanamke alikuwa ni mchapakazi. Ni mwanamke ambaye anajali, anaonesha upendo, yani kiasi kwamba kama walifahamiana kwa muda mrefu sana na wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Sasa mwanamke akawa na baada ya miaka miwili ya ndoa akawa anaomba ruhusa sana za kikazi, kwamba naenda kufanya kazi sehemu fulani, kwa sababu mwanamke alikuwa mwajiriwa. Akawa anaomba ruhusa kwamba bwana, nimepangiwa ruti fulani, naenda kazini. Sasa jamaa akawa haulizii sana, aende hata ofisini kwa mwanamke kuulizia kwamba kuna kazi zozote ambazo mwanamke wangu amepewa kazi za kwenda mkoani. Lakini sio baadaye, baada ya kuisha akaanza kuona mabadiliko kama hayo hapo. Ndo kama nilivyokuambia mwanzoni, simu zikawa zinafichwa sana, vitu kama hivyo.
So jamaa ndo akawa amenitafuta. So baada ya kunitafuta nikawa nimemsaidia. So baada ya kumsaidia akaanza kushuhudia, umeona, akaanza kushuhudia, akawa anaona kila kitu ambacho mwanamke wake anachati anakiona, kila kitu mwanamke wake anaongea anakiona. Sasa jamaa anakwambia kwamba kilichomshangaza ni kwamba yule mwanamke kumbe muda wote anamchiti na kaka yake, kwamba yule mwanamke ana mahusiano na shemeji yake. Yaani kaka mtu aliyemtafutia mwanamke mdogo wake, kumbe na yeye yule ndiye alikuwa mpenzi wake. Umeona? So jamaa akawa anajiuliza sana kwamba kaka alinitafutia huyu mwanamke, kumbe yeye tena huyu mwanamke ndio ambaye anamsafirisha mkoani. Kumbe mwanamke akiomba kwamba shift inaenda mkoani, akienda hivyo, kumbe anakuwa na kaka yake, anakuwa na shemeji yake. Jamaa alichanganikiwa sana, alichanganikiwa sana. Kiume akamfuata kaka yake. Sasa hiyo ananipa story. Kiume akamfuata kaka yake. Umeona, akamwambia kaka, nina shida naye, naomba tukutane. Akakutana na kaka yake, akasafiri akaenda mkoani. Akakutana na kaka yake, kwa sababu anakaa mikoa tofauti na kaka yake. Akamuelekeza kila kitu kwamba kaka, mimi nimegundua kwamba unatembea na mke wangu. Kwa nini umenifanyia kitu kama hichi? Umeona, japo mwanamke ndio ulinitafutia, lakini kwa nini tu unatembea naye? So jamaa anakuambia kwamba alitegemea kwamba kaka yake atajiona kwamba ni mkosaji, lakini kitu ambacho alikionyesha kakake jamaa alishindwa kukielewa. Anakuambia kwamba kakake alimwambia, ni bora umejua mdogo wangu, mimi huyo mwanamke ni mwanamke ambaye siwezi kumwacha. Na tuliongea na wewe mwanamke kwamba wewe umuoe, at least mimi nisiwe na uwivu sana, niwe namuona kwamba yuko na wewe mdogo wangu, lakini nikimhitaji niwe nampata. Tofauti angeolewa na mwanaume mwingine, kwamba wewe ni mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Umeona? Yaani ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana, kitu ambacho kilisababisha mimi nisimuoe mke wa pili, kwamba niko na mke wangu na nina watoto naye. Kwa hiyo kumuoa kwako wewe ni kwamba mimi niendelee kuendelea kumpata. Jamaa akashangaa sana kwamba kaka amenitafutia mwanamke, kumbe huyu mwanamke alikuwa mpenzi wake. Na mimi kunitafutia mwanamke ni kwamba tu kaka anahitaji kuendelea na kuna mahusiano na huyo mwanamke. So dogo ikabidi aende hadi kwa wazazi. Sasa cha kushangaza, jamaa amelalamika kwa wazazi wake, wazazi hawampi support, wanamwambia bwana, fanya tu siri, unajua kaka yako saizi ana familia kubwa, ana mke na watoto, ana hivyo familia yake, unajua hili jambo likiwa kubwa, vurugu itatokea kubwa, wewe mwanamke utamwacha vipi kaka yako naye akiachwa na mke wako, akiacha na mke wake, hauoni kwamba wote mtakuwa umekosa, wote utamwacha huyu mwanamke na kaka yako mke wake akija kujua mambo yatakuwa makubwa, kwa familia itaharibika. Kwa hiyo hata kuna vikao vya ukoo, jamaa akawa sasa apewi ushirikiano, yani yeye ndo anakandamizwa kwamba avumilie tu akae kimya. So jamaa ndo akawa amenipigia simu mara ya pili, ndo ananipa hiyo story kwamba bwana, ndio umenisaidia, lakini of course kwa namna ulivyonisaidia nimekutana na hiki kitu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye una shida na wewe unataka nikusaidie na wewe uweze kusoma SMS na kusikiliza call za mpenzi wako, basi unaweza ukanitafuta kupitia hiyo namba ambayo unaona, ukaniambia tu hey, Mr. T nisaidie, basi na mimi nitakusaidia.